Serikali yatoa kauli juu ya sakata linaloendelea nchini la Humfrey Polepole. Habari za muda huu mfuatiliaji wetu mpendwa, mimi ni Teresia Alfred na hii unaitizama ni MSETO Media, chaneli kabambe kabisa yenye kazi ya kukuletea taarifa za kweli na uhakika kwa undani kabisa kuhusu siasa, jamii, michezo na burudani. Sasa ili wewe kuwa mmoja wa wanafamilia wetu, hakikisha umesubscribe, bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele. Asante. Sakata la Humfrey Polepole limekuwa ni sakata linalozidi kujadiliwa nchini na kufuatiliwa na wengi, na hii ni baada ya Polepole ambaye aliteuliwa na Rais Samia kama balozi kule nchini Cuba kujiuzulu nafasi hiyo, akisema hafurahishwi na mwenendo wa serikali kwani hakuna haki na kuna uvunjifu wa sheria, ambapo baadaye tena Polepole aliibuka na kupinga mchakato wa chama chake cha CCM uliofanyika wa kumpitisha Mheshimiwa Rais Samia kugombea tena urais kupitia CCM kama mgombea pekee. Polepole aliibuka na kusema katiba ya CCM ilivunjwa kwani mchakato uliwahi kufanyika kabla bunge kuvunjwa, tofauti na katiba inavyosema kuwa mchakato wa kuwapata wagombea urais wa chama ufanyike baada ya bunge kuvunjwa, ili wabunge wasiwe na maslahi ya kuogopa mamlaka ya juu ama bosi wao kama ikijitokeza kugombea. Lakini pia Polepole alisema katiba ilivunjwa pia kwa chama kutotoa nafasi na fomu kwa wana CCM wengine waliokuwa na nia kugombea urais kupitia chama hicho, akidai wangeruhusiwa kujitokeza wachukue fomu wachuane ndani ya chama, kisha ndo lipatikane jina moja ambalo litakwenda peperusha bendera ya chama kwa kushindana na wapinzani. Polepole alidai hilo halikufanyika, bali ilipitishwa jina moja tu la Rais Samia. Hivyo huu ni uvunjifu wa katiba na kuwanyima haki wengine waliokuwa na nia ya urais kutokea CCM. Sasa tukielekea upande wetu ni kwamba serikali ya Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu imetoa kauli ya kugusia juu ya sakata la Polepole, hasa kujiuzulu kwake na kuandika taarifa ndefu vile yenye malalamiko, ambapo serikali kupitia waziri wa mambo ya nje Balozi Mahmoud Thabit Kombo amesema taarifa kuhusu Balozi Humfrey Polepole zitatolewa na mamlaka husika baada ya kukamilika kwa taratibu za kisheria kufuatia kujiuzulu kwake Julai 13 mwaka huu 2025, akitaja kutoridhishwa na mwelekeo wa uongozi. Akizungumza Julai 23 mwaka 2025, Balozi Kombo alisema, nikimnukuu, swala lile lina masuala ya kisheria, kanuni na masuala ya utumishi wa umma na lina taratibu zake. Zikikamilika kwa utumishi wa umma, taarifa za kina zitatolewa. Tumsikilize hapa.
Pokea taarifa, lakini taarifa ile haikuwa address kwangu mimi. Ingekuwa address kwangu mimi, kama juu imeandikwa Mahmoud Thabit Kombo, waziri wa mambo ya nje, ningeweza kutoa ufafanuzi, lakini lile halikuwa address kwangu mimi. Juu nyote mmesoma limekuwa address kwa nani, na nadhani ufafanuzi wa kutosha wa serikali umetolewa. Kwa hiyo sina haja ya kuingia huko, lakini ingekuwa address kwangu mimi ningeweza kulitolea. Swala lile lina masuala yake ya kisheria, masuala yake ya taratibu, masuala yake ya kanuni, masuala yake ya utumishi wa umma, sheria zake za utumishi wa umma. Kwa hiyo linakwenda kupitia utaratibu, na utaratibu utakapokamilika mtapewa taarifa. Of course wengine wametoa taarifa mbalimbali, lakini mimi nadhani ningesubiri zile taratibu zote za utumishi wa umma zikishakamilika, taarifa itatolewa.
Mwanafamilia wangu wa MSETO Media, hiyo ndiyo kauli ya waziri wa mambo ya nje ya nchi juu ya sakata la Polepole. Wauna maoni gani au nini la kusema juu ya sakata hili? Tuachie komenti yako hapo chini na sisi tutasoma. Mimi ni Teresia Alfred wa chaneli yako pendwa kabisa MSETO Media. Kuto kusubscribe chaneli hii ni kukubali kupitwa na taarifa zote motomoto.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.